Ndio maana nimesema leo Mo Dewji amesema mwaka jana mwaka juzi mshauri wake mkuu alitangaza ni nani? Clatous Magoli. Yeye ndio kwa mshauri mkuu ndani ya Mo Dewji na ndani ya Simba. Mwaka jana Mo Dewji akikaa katika vyombo vya habari akiwa na Instagram akasema usajili wa mwaka jana amesimamia yeye. Au sasa akauliza wana Simba, mnamtaka nani aje? Mnamtaka nani aje? Mnamtaka Miquissone, mnamtaka Onana. Uongo kweli?
Wakamtaja Miquissone.
Wakamtaja Miquissone, uongo kweli? Na akaja. Kwa tafsiri ya mwaka jana ushauri ambao Mo Dewji aliofanya na usajili aliofanya ulitoka na ushauri wa Clatous Magoli. Kwa mwaka jana Simba mwaka huu kushika nafasi ya tatu ni mchango wa Magoli pamoja na Mo Dewji ambao walikuwa ndani ya Simba, ndio huyo ambao anamshauri. Hii leo akisema eti mtata wachezaji, atata wachezaji wewe. Dada nani ajua atata wachezaji? Yaani engineer yeye ameenda PSG, amekutana Mbappe na Hakim, si ndio? Amekutana rais wa PSG, rais wa UEFA. Unaelewa? Anakaa anacheza mpira unaona anafunga magoli vile. Yaani engineer ashindwa kwa wachezaji ndio hata yeye. Yaani yeye na engineer nani bora? Yakimu yupo kule nani? Serengeti.
Yupo na engineer.
Kaja kwa ajili ya engineer na Mbappe kwenda kwaje kwa ajili ya engineer.
Sema Yolo.
Unaelewa? Yeye ana ushawishi gani? Bahati mbaya anadanganya mashabiki wa Simba na wengi mbumbumbu hawajui. Ndio usajili huo ambao unamtoa Inonga mnamleta Lameck Lawi.
Lakini bado usajili unaendelea na thank you ni nyingi kweli kweli.
Ndio nakwambia hizo thank you zitakuwa nyingi kwa sababu nakwambia ukweli. Kwa jinsi timu yao ilivyo, niliwashauri mwanzo wa msimu wafukuze wote waanze upya. Na timu yao kama kuitengeneza, wataitengeneza timu kwa ajili ya misimu mitano mbeleni, sio msimu huu. Kwa sababu wachezaji unaoleta sasa hivi hawezi kupata wachezaji wakubwa barani Afrika kwa sababu wanashiriki mashindano ya luza. Hakuna mchezaji yoyote barani Afrika mchezaji bora akaenda kuna timu ambayo inashika kombe la luza. Yaani mtu aache kucheza CAF Champions League aende kwenye kombe la luza, utakuwa mchezaji gani? Ndio maana nishakutolea mfano Ronaldo, Cristiano Ronaldo aliondoka Manchester United kwa sababu alikuwa anataka kucheza UEFA Champions League. Uongo kweli? Hakuna mchezaji mkubwa yoyote barani Afrika akaja kucheza Simba, hakuna na hatatokea kwa sababu anacheza kombe la luza. Chama anaondoka kwa sababu hawezi kushika kombe la luza. Inonga hawezi kushika kombe la luza. Anaenda FC Rabat kwa sababu wapo klabu bingwa barani Afrika. Unaelewa? Wachezaji wakubwa hawezi kuja kuwapata na hata wapata. Ndio maana wanahangaika na nani? Wanahangaika na kosi. Leo wameenda kusajili Mashujaa huko. Sasa mchezaji wapote Mashujaa.
Nani huyo?
Si yule kiungo wa Mashujaa sawa. Yaani wenzako wanapambana duniani, wanambakisha Stefano Aziz Ki Magician, wanataka kumleta Chama, wanamleta Pacome, wanamleta Dube. Wewe unaenda kuoana na Mashujaa na Coastal alafu unasema tu uwe bingwa. Wewe uko serious hiyo? Ndio maana tukasema wa kumuondoa Mo Dewji ni sisi Young Africa, sio mtu mwingine yote. Na tutamuondoa mwezi wa 8. Na kuhakikishia kabisa na mimi Mungu wangu ni mkuu. Mungu wangu hajawahi kunidanganya miaka yote. Na kuhakikishia na Simba chukueni hii. Mwezi wa 8 sisi tutaenda kumuondoa Mo Dewji, hatake asitake. Tutaenda kumdhalilisha, sio kumpiga. Mwaka huu tumempiga bao 7. Mwakani na inshallah mwezi msimu unaokuja asipooga goli 10 kwa timu yake ile ya vitoto. Che, vile ni vitoto. Vitoto havijamaliza hata uji wa mama yao. Huyo kucheza na Young Africa wanahitaji CAF Champions League. Huyo kucheza nao na vile vitoto vya kina Mekilawi. Uko serious? Hii yenye Inonga, yenye Chama, yenye Saido umepigwa 7. Hivyo vitoto na kukandamiza tamia.